Katika msitu wa mbali aliishi kipepeo mdogo mwenye mabawa ya rangi za kuvutia. Kipepeo huyu alifurahia kuruka kati ya maua, akifurahia harufu ya maua na uzuri wa msitu. Lakini siku moja, wingu jeusi lilianza kujaa angani na mvua kubwa ilikuwa ikikaribia. Kipepeo alihisi hofu kubwa. Alijua kwamba mvua inaweza kumharibu mabawa yake mazuri na kumzuia kuruka. Nifanye nini? Aliwaza kwa wasiwasi. Mabawa yangu ni nyepesi sana. Ikiwa mvua itanishika, sitoweza kuruka tena. Akiwa na hofu kubwa, aliamua kutafuta ushauri kutoka kwa wanyama wakubwa wa msitu. Alianza safari yake kwa kwenda kwa tembo, mnyama maarufu kwa nguvu na hekima zake. Tembo, Kipepeo alisema kwa sauti ya utulivu, ninaogopa mvua inayokuja. Nifanye nini ili nisiharibiwe na matone makubwa ya mvua? Tembo alitabasamu na kusema kwa upole, mvua ni sehemu ya maisha, Kipepeo. Inaleta maji ambayo yanasaidia miti na mimea kukua. Usijali, unaweza kujificha chini ya miti mikubwa wakati mvua inaponyesha. Ingawa alihisi shukrani kwa ushauri wa tembo, Kipepeo bado alihisi hofu. Lakini hata nikiwa chini ya miti, mvua inaweza kunifikia, alifikiria. Kwa hivyo alienda kwa kobe ambaye alikuwa na gamba gumu ambalo lilimlinda kutokana na mvua. Kobe, Kipepeo alimuuliza, unawezaje kuvumilia mvua bila kuumizwa? Kobe alitabasamu, akitoa jibu lake kwa polepole, nina gamba gumu ambalo linanilinda kutokana na mvua. Lakini Kipepeo, huna haja ya kuwa na gamba gumu kama mimi. Unaweza kutafuta mwamba au kijumba cha kujificha ndani mpaka mvua itakapopita. Kipepeo alijua ushauri wa kobe ulikuwa na maana, lakini bado alihisi wasiwasi. Nifanye nini kama sijapata mahali pa kujificha? Aliwaza kwa hofu. Akiendelea kutafuta suluhisho, alikutana na ndege mmoja mdogo aliyekuwa akiruka angani kwa furaha. Mbona huogopi mvua? Kipepeo alimuuliza ndege. Ndege alijibu kwa sauti ya furaha, mvua sio kitu cha kuogopa. Inaleta uzuri na maisha. Baada ya mvua, kuna maua mengi mazuri yanachanua na kuna matunda mapya yanayokua. Kipepeo alitafakari kwa muda. Ndege alikuwa na uhakika kwamba mvua ilikuwa baraka, sio adhabu. Akiwa bado na wasiwasi, aliamua kusubiri mvua inyeshe. Mvua ilianza kunyesha. Matone makubwa yalianguka kutoka angani, yakigonga majani na ardhi kwa sauti ya muziki wa asili. Kipepeo alikimbia na kujificha chini ya jani kubwa kama alivyoambiwa na tembo. Wakati mvua ilikuwa ikiendelea, aliangalia jinsi maji yalivyotia nguvu mimea na miti. Baada ya mvua kupita, Kipepeo alitoka nje. Aliona kwamba hakuna kilichokuwa kimeharibika, mabawa yake yalikuwa salama. Badala ya kuumiza, mvua ilileta uzuri mpya msituni, maua mapya yalikuwa yamechanua na hewa ilikuwa safi na safi zaidi. Kipepeo alifurahia sana na akapiga mabawa yake kwa furaha. Sasa naelewa, alisema kwa sauti ya furaha, mvua haikuwa ya kuogopa, bali ya kuheshimu. Bila mvua, msitu usingekuwa mzuri hivi. Aliruka juu angani, akitambua kwamba changamoto za maisha kama mvua zinaweza kuleta uzuri na ukuaji. Hakuna haja ya kuogopa mvua au matatizo, bali ni vyema kukabiliana nayo kwa uvumilivu na uelewa kwamba kila kitu kina sababu yake.